Allegation nyingine kuwa I'm not loyal to the party. Nitasema kuwa hiyo si ukweli pia. As we stand today, I've prescribed to the party. So far, I think I've paid almost over 600,000 to the party since I joined in 2017. I pay 20,000 every month to my party to keep it running. And sioni vile ningekuwa mtu unalipa ile pesa kila mwezi kama wewe you are not loyal and subscribing to the party. It is the party which nominated me, and I'm loyal to it, to its organs, and to the party leader, the deputy party leader, the SG, and all other organs of the Jubilee Party. Sijaona vile, kusema kweli, hakuna vile nimeenda kando kando ya hiyo, isipokuwa hiyo ya kukosa mkutano ambao sikupata ujumbe, na kama ningepata ujumbe mimi ningekuwa labda wa kwanza kule, lakini vile sikupata ujumbe ndio kwa sababu sikuweza kukua kwenye mkutano ule. Lakini kwa haya mengine yote sioni vile nimeenda kando na vile ambavyo chama ina kulingana kwenda kando na expectations za chama. Mimi ni mwenye chama kamili na support chama yangu ya Jubilee and I'm loyal to my party.
Hiyo haya maelezo ambayo yako hapa, madai ambayo yako hapa namba 2, unasemaje?
But immediate after the parliamentary group meeting, the church member openly opposed the decision of Jubilee. Hii pia sikubaliani nayo kwa sababu kwa sisi najua Jubilee ni chama ya demokrasia, na vile wazungu husema majority have their way, minority have their say, kwa sababu kule wenye wale waliweza kuenda waliweza kupata ujumbe kwa muda, kwa as in good time, na wakafika kule walipitisha ile walipitisha, na kwa sababu walikuwako ndio wamefika kule wakapitisha. Sasa mimi kama Millicent, who am I to go contrary to that? That was the position and I accept that's the position and I support.
Kwa hivyo
Or rather, I'm in support of all the decisions they made.